Mchungaji, sheria na neema. Haya ni mambo mawili ya muhimu sana ambayo mchungaji anapaswa kuyaelewa. Wachungaji wengi wanajua neema tu na wanasema hawako chini ya sheria. Kamwe mchungaji usije kusema kwamba hauko chini ya sheria wala huhitaji sheria. Na kuendesha kanisa hakuhitaji neema peke yake. Kuna sehemu ambayo pia sheria zinatakiwa. Sheria zinahitajika maana unaongoza binadamu, na kanisa linaweza kutaabika sana ikiwa halitaangalia mambo haya mawili vizuri, yaani sheria na neema. Wachungaji wengine wanaongoza kwa sheria bila neema, na wachungaji wengine wanaendesha kanisa kwa neema bila sheria, jambo ambalo ni kwamba kanisa litaanguka tu, halitasimama vizuri. Kwa mfano, tukiangalia uokovu, tukizungumzia uokovu, mtu wa ndani anahitaji neema ili aokolewe. Basi mtu wa ndani huhitaji neema ili aokolewe, ila mtu wa nje anahitaji sheria. Yaani mtu wa nje, mwili huwa unadhibitiwa kwa sheria. Bila sheria mwili hautaweza kuishi. Hata kula yenyewe ni sheria ya mwili. Kuishi kokote unakoenda ni sheria ya mwili. Uwe wapi usiwe wapi, ukanyage wapi usikanyage wapi, utembee wapi, hiyo ni sheria. Lakini roho inahitaji kuokolewa kwa neema, ila kuishi hapa duniani ni sheria. Na ndiyo maana ili mtu aokolewe, ili mtu aokoke, lazima mtu wa ndani aguswe na neema. Yaani ili uokovu umpate mtu, ni mtu wa ndani ndo aguswe na neema ya uokovu. Na mtu wa ndani akishaguswa na neema, huyu mtu wa nje anabadilika kirahisi, kwa sababu matendo mabaya yote yanatendwa na mwili, lakini mtu wa ndani akiwa hajatengenezwa, hajabadilika, mtu wa nje lazima atakuwa mtenda maovu. Watu wanatakiwa waje kanisani ndio wabadilikie kanisani, kwa sababu kanisani atapata neema ya Kristo ya kuanza kumbadilisha yeye kuanzia ndani, alafu matendo ya nje yatabadilika. Neema inafanya kazi mtu akiwa ndani ya Kristo. Mtu akishakuwa kanisani, mafundisho yale ndio yanampa neema ya kubadilika. Ni kama daktari, kuna vitu hawezi kukusaidia kabisa usipofika hospitalini. Vipimo vya hospitali ndio vitaonyesha daktari akusaidia namna gani. Ndivyo neema inayofanya kazi mtu anapojiachia kwa Kristo. Usijaribu kuwaambia watu waache dhambi kama hawajaja ndani ya Kristo. Utajichosha na pia wataamua kukudanganya kwamba wamebadilika, watajifanya. Kanisa kwa upande wa kichungaji ni malezi ya kiroho, na malezi ya kiroho yanahitaji neema, sio sheria. Na kanisa kwa upande wa taasisi halihitaji neema kupangilia taasisi. Kupangilia taasisi inahitaji sheria. Unaona hiyo tofauti? Mfano, kanisa kuweka wahasibu wasio na taaluma au makatibu wasio na taaluma ambao wanawekwa kwenye nafasi kwa sababu ya neema walionayo ya kiroho bila uzoefu wa kitaaluma, hao lazima watayumbisha uongozi wa kanisa, kwa sababu wana neema ya kiroho lakini wamewekwa kwenye sekta nyeti sana za uongozi, uhasibu na ukatibu. Hizo hazihitaji neema, zinahitaji taaluma basi. Kwa hiyo haya ndo maeneo ambayo kanisa linaweza kutaabika na likafikiri labda ni shetani analitesa au analishambulia, kumbe ni mchungaji hajajua kuna neema na kuna sheria. Yaani taasisi inahitaji taaluma. Kanisa, huduma ya kanisa kiroho inahitaji mtu mwenye moyo wa kichungaji aliyeitwa ili atumie neema kuendesha huduma za kiroho. Mchungaji ni kocha. Mchungaji hutengeneza watu. Mchungaji hulea watu kukua kiroho. Mchungaji sio mhubiri tu wa kupokea sadaka Jumapili.
Mchungaji huhakikisha anatengeneza watu waivae imani aliyonayo. Mchungaji huwapa nafasi ya kufanyia mazoezi kile alichowafundisha. Mchungaji huwatuma kwenda kuhubiri na kushuhudia. Mchungaji huandaa mtu kisha na umwandalia jukwaa na kumpandisha kwenye jukwaa na kuhubiri hapo. Mchungaji hutaka kujiona ndani ya mwanafunzi wake anapohubiri ama anapofundisha ama anapoimba, anapofanya huduma yote ya kanisa. Mchungaji huwa anataka reflection yake, ajione kwa yule aliyomtengeneza. Ni kosa kubwa tena jinai ikiwa mchungaji atakutengeneza ama amekutengeneza akakupa kuhubiri, alafu katika kuhubiri kwako akaona viashiria vya mhubiri mwingine. Ni kosa la jinai, kwa sababu ni kama tu una mtoto wako umemzaa, lakini unashangaa kichwa chake kinafanana na baba wa jirani pale, utajisikiaje? Ndivyo mchungaji anavyojisikia anapokupa kuhubiri kwenye madhabahu yake, na amekutengeneza kwa kipindi fulani, lakini anashangaa unahubiri kama mchungaji fulani ama mhubiri mwingine fulani. Hiyo inampa kabisa kujua kwamba wewe sio mwanaye wa kiroho. Kama ni mwanaye wa kiroho, basi wewe ni muasi, umeshatekwa, unafanana na baba wa jirani badala ya kufanana na baba yako wa nyumbani. Wanaochungwa. Mchungaji, unapochunga watu unawaangalia kama watoto wa kiroho wanaohitaji neema, na pia waangalie kama washiriki wa taasisi ambao wanahitaji sheria ili kuilinda taasisi, na pia wao wenyewe wasiharibike au kuharibu taasisi. Huu ni mtazamo ambao mchungaji unatakiwa kuwa nao. Narudia, mchungaji, unapowachunga watu unawaangalia kama watoto wa kiroho wanaohitaji neema, na pia waangalie kama washiriki wa taasisi ambao wanahitaji sheria ili kuilinda taasisi, na wao wenyewe pia wasiharibike au kuiharibu taasisi. Ingawa kwenye kuchunga kuna changamoto ya wengine hawako tayari kuchungwa, hawako tayari kufuatiliwa, hawako tayari mchungaji kuwajua kiundani au kujua kwao. Na wakati mwingine hujichagulia mlezi kwa vipimo vyao, sio mlezi ambaye Mungu amemwamini kuwalea. Na wengine hawako tayari kabisa kulelewa chini ya kanisa au kuwa chini ya taasisi, bali wao huja tu kwenye ibada. Ni muhimu mchungaji kujua ili ujue hili ili mtazamo. Ni muhimu mchungaji kujua mitazamo ya watu unaowaongoza kanisani. Wewe ndiye unayejua kwamba Mungu wewe ndiye unayejua kwamba Mungu amekukabidhi hao watu walee, na wewe ndiye unayejua kwamba hiyo unayoiongoza ni taasisi na kwamba ina katiba na ina sheria na inawajibika pia serikalini. Hilo ni wewe unajua, sio wao. Kwa hiyo lazima usimame kwenye nafasi yako vizuri, ukijua unaongoza watu ambao wanahitaji neema na wanahitaji sheria. Asante.